Watanzania wana kila sababu ya kusaidia watoto ambao wanapitia changamoto ikiwemo watoto yatima bila kusubiri wageni kutoka nje ya nchi kuja kusaidia watoto ambao ni Watanzania. Hayo yameelezwa na John Abeb Gashidi, mwenyekiti wa taasisi zisizo za kiserikali NGOs mkoa wa Arusha, wakati wa tukio la kusherehekea msimu huu wa sikukuu na watoto yatima, ambapo pamoja na hayo Jones ameongeza kuwa NGOs zipo pamoja na serikali katika kuwasaidia watoto yatima hususan katika nyanja ya elimu, afya na malazi.
Tanzania tuna kila sababu za kuwasaidia watoto ambao wanapitia changamoto hizi. Hatutaweza kusubiria wazungu watoke huko kwao waje kuwasaidia watoto ambao ni jamii zetu, ni Watanzania wenzetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni watoto wa marafiki zetu. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuwasaidia. Sasa NGO hii ambapo kama tunaamini NGO ni mkono wa pili wa serikali, tunaamini ya kwamba na serikali itaendelea kuwa pamoja katika kuwasaidia, na kama tunavyojua serikali yetu haiko nyuma, imeendelea kusaidia katika nyanja mbalimbali za kielimu, za afya na mazingira.
Tumaini Elasto, mkurugenzi wa asasi ya Rescue Children Charity Organization, amesema taasisi hiyo inawasaidia watoto hao katika elimu, afya na malazi na kuomba wadau kusaidia kupata nyumba kubwa, shule maalum ya watoto hao, huku akiomba jamii kutoa kipaumbele kwa watu wanaojitolea kuhudumia watoto yatima na waliotelekezwa.
Kwa majina naitwa Tumaini John Erasto, ni mkurugenzi wa hii asasi inaitwa Rescue Children Charity Organization. Shirika letu au taasisi yetu imebeba jukumu la kuwasapoti katika swala zima la elimu, afya, chakula na malazi. Kuwaomba wadau ambao wako wana interested na kuvutiwa na huduma yetu wanaweza wakatushika mkono ili siku moja tuwe na nyumba kubwa. Lakini pamoja na hayo, tunatamani kuwa na shule kwa ajili ya hawa watoto ambao sasa wana changamoto za maisha, shule maalum. Napenda kuiambia jamii kwamba watoe kipaumbele kwa wadau au watu ambao wanajitolea kuhudumia jamii ya watoto.
Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa soko kuu la Arusha John Haule amewaomba Watanzania kutembelea vituo vya kulelea watoto yatima na kutoa misaada, kwani ni jambo la kiutu, kibinadamu na lenye kudumisha upendo.
Vituo hivi vinapoanzishwa, watu walio wengi tuna mitazamo kwamba vinategemea external donors, yani wafadhili kutoka nje. Hapana, tufike kipindi sisi kama Watanzania tujenge utamaduni wa kufika kwenye vituo hivi ili kuwasaidia watoto hao.
Aidha, mchungaji wa kanisa la AGT Gideon Mganga amempongeza mkurugenzi wa taasisi hiyo kwa maono yake mazuri ya kuanzisha kituo hicho, kwani kimekuwa msaada kwa watoto hao.
Kwa hiyo niwashukuru sana, hususani mkurugenzi wa taasisi, Mungu akubariki sana kwa maono haya na kwa kukubali, kwa sababu hii ni huduma, hii ni huduma. Muda mwingine anakosa yani utulivu, anaumia, lakini sio kwa mambo ya kwake. Yani anaumia anapoona watoto wakati mwingine sijui amekaaje, mwingine kafukuzwa ada, mwingine hivyo tu, yani anaumia.
Hamza Msaji, IAA TV.